Una concentrate na the Lord. That is ndio kupanda mlima. It has nothing to do with kupanda mlima. So ukisikia next time sema, mi naenda mlimani, usifikirie kuna mahali watu wanaenda kupanda mlima. Na usijidanganye, ukienda mlimani utapatana na God. No, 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 no. Unaweza enda mlimani kama kunaitwaje? Westgate. No, no, no. Heaven's Gate. Si Westgate. All right? Heaven's Gate unaweza enda na bado ukose God. Na uko kwa Kimani hivi, that great man of God. Unaweza enda kwa Kimani na ukose God. What are we saying? All right? Kupanda kwa mlima ama kukwea mlima symbolically ni kuachana na distractions, ni kufocus na the Almighty God, usikie sauti yake. Now asubuhi, kwa sababu unakuwaga blank, hata sahii unasikia roho zenyu zinaenda juu. Dawit, sahii roho yako inaanza inachukua word sana ya God. Sahii uko juu, kilala inaenda chini, but umegain spiritually, sawa? But kesho you need food. Ni kama sahii hata sahii bado ni saa ngapi? Mie hata nasikia njaa, nikitoka hapa naenda kubonya, sawa? Na kesho asubuhi bado nitasikia njaa, nikaa sijakula jana usiku, na si ndio naenda kukula. Ni the same na your soul. Hapa hapa, feed it. The more una feed, the more ina grow. Alright? The more ina grow na the more soul yako inakuwa na strength. Na soul ikikuwa na strength inakuwaga better, because hiyo ndio inaongeanga in the spirit. It is not your spirit, it is your soul. Soul ndio huwaga inapatia na declarations ndani yako. The time unanyamaza hivi, kuna mtu anaongeaga ndani yako anasema ama niende nioge. That is your soul. When it is elevated spiritually, inakuwa na nguvu sana na inawakaga kama moto. So asubuhi una pump through gospel music, unaipump, unaipump, unaipump through prayer, even to a perfect day inawaka during the day kabisa. Hata ukiingia hivi kwa mall, the witch doctors na the agents, they know na they waga wanahepa, because ile moto umebeba na hiyo presence hawezi kaa hapo, wanatoka. Best yako fulani ako na depression, hata ukimsalimia hivi depression inaweza isha, ama akuwe spiritually attacked. Ukimsalimia hivi ama kumsongea. That's why unasikiaga Biblia inasemaga the righteous wanakimbianga kwa kitu inaitagwa fortress, then they are safe. Mtu wote ako na fortress yake. Your friend can come to your fortress na akuwe safe. So this kujiboost spiritually not only waga ina kubenefit wewe, but waga ina benefit mpaka your friends and families.